Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi umrithi wa Mungu. Mimi napenda hii terme, anasema sasa kama ni hivyo, kama ushapokea roho ya mwana wa Mungu, hauko tena mtumwa. Nakumbuka Kristo aliambia wanafunzi wake, anasema mimi siwaiti tena watumwa, lakini mimi nawaita marafiki, kwa sababu mtumwa hawezi jua siri ya bosi yake, lakini mimi nawaita marafiki kwa sababu hakuna kitu kenye mimi nitawaficha. Anasema kama mmeshakuwa watoto wa Mungu, mmeshapokea roho ya mwana wa Mungu, hamko tena watumwa, mmekuwa wana wa Mungu, mmekuwa warithi kwa Mungu. Na mimi napenda terme ya traduction ingine inasema ya kwamba mmekuwa warithi wa Mungu. Na pourquoi mimi napenda ile? Kwa sababu hii ni promesse ambayo Mungu alipatia Walawi mu Ancien Testament. Alisema, aliambia Musa, mugawanyie watoto wa Israeli tribu zote mwapatie nafasi, lakini Walawi msiwapatie budongo yoyote, kwa sababu mimi Mungu nitakuwa portion yao. Anasema ya kwamba sisi pia sasa, kwa sababu tumekuwa familia ya makuhani kupitia Kristo, anasema ya kwamba tumekuwa warithi wa Mungu. Mungu ndio amekuwa possession yetu. Mungu ndio amekuwa mali yetu. Tunarithi Mungu kupitia Kristo. Hii ni baraka ambayo Mungu ametupatia. Ni baraka ambayo inavuka materiel, ni baraka ambayo inavuka pesa. Tunakuwa na Mungu kama possession yetu, tunakuwa na Mungu kama portion yetu. Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa contre sisi? Biblia imetubariki sana na hii ukweli ya kujua kwamba tumerithi Mungu.